Maumivu tunayoyapata wakati wa kujifungua sisi wenyewe ndio tunaojua, lakini wale waliotufanyia hivyo sidhani kama wanalijua hili, na kama wanalijua kwa kweli, tunaomba hata serikali tusaidie pia na kanisa watusaidie kuelimisha watu.
Mimi kama Mkuria wa eneo hili na kama Mkuria wa mkoa huu, natoa mwito kwa wazee wenzangu wasiruhusu watoto wao kuweza kujiunga katika mambo ya ukeketaji, kwa sababu kwanza madhara yaliyopo mengi, mojawapo ya kutoka damu nyingi mpaka mtu anafikia hatua hata ya kupoteza maisha yake, na akishapotezewa maisha yake mtoto huyo hawamziki, wanamtupa kama mbwa katika sehemu za maficho, ambayo ni kosa kubwa hata kwa binadamu bila kumzika, heshima yake na kuwa utu wake umepungua. Lingine ni kwamba hela ambazo wanatumia ukeketaji ambao ni madhara kwa kumsababishia mtoto wa kike maumivu, wazielekeze katika kutoa elimu ya masomo mbeleni, hao watoto waje kuwa wamanesi na madaktari na wataalamu mbalimbali kwa miaka inayokuja.
Tunaungana na maparalegal wengine na wanaharakati wengine duniani kwa ajili ya kupinga ukatili na ukeketaji, hasa ukeketaji kwa watoto wa kike. Maana tunajua katika wilaya yetu hili bado linapuuziwa, hasa kwenye vyombo husika. Hawafanyi shughuli hii kwa umakini, kwa sababu wanaweza kukutana au wakajua kwamba binti fulani amekeketwa, lakini hawafuatilii. Sasa mimi kama mwanaharakati au kama paralegal nilikuwa naomba vyombo husika vya serikali vichukue jukumu la kushughulikia hili jambo ili kuungana na wanaharakati wengine duniani kwa ajili ya kupinga ukeketaji.
Kutokana na vitendo hivi vya ukiukwaji wa haki, hasa ukeketaji, watoto wengi wamepata kukimbia majumbani mwao. Lakini pia sisi tumeamua kwamba sasa tuweze kupambana kwa kila hali, iwe usiku iwe mchana. Lakini pia tunapita kwenye masoko na minada tukielimisha swala hili la ukeketaji, tukiupinga ili kusudi watu wapate uelewa mkubwa wa kuweza kujiondoa katika swala hili. Sisi kama shirika tumeweza kuelimisha hasa watoto wa kike wawe na uelewa ili kusudi wakipata tatizo hili wao wanatoa taarifa sehemu mbalimbali ili waweze kusaidiwa. Lakini pia tumeona kwamba hili swala linaelekea kupungua, maana sasa hivi hata kukeketa mchana kama walivyokuwa na keketa zamani hawakeketi, wanajificha, wanapeleka watoto usiku na wanawapeleka kwa nguvu, si kwa hiari ya watoto wao, wanawalazimisha. Kwa hiyo tunaona kwamba kweli tunapiga hatua.